Mimi naitwa Benjamin Mzinga, ni mtangazaji wa ITV. Nimefika leo katika maonyesho Sabasaba, nimetembelea magereza. Kusema kweli nimefurahi sana. Moja ya vitu vikubwa ambavyo vimenifurahisha ni kuona kwamba kuna bidhaa zenye ubora. Lakini vile vile ni bidhaa ambazo zenye gharama nafuu, kwa maana kwamba unafuu unakujaje? Ukitazama bidhaa mathalan viti, meza zenye ubora kabisa, ukiangalia na sehemu zingine ambapo kwa wazalishaji binafsi, watu binafsi, makampuni binafsi, tofauti na taasisi za serikali ama kwa upande wa magereza, unaweza kuona bidhaa zile ni za gharama kubwa sana, lakini unafuu unaweza kuupata kwenye magereza. Hii nini maana yake? Wakati mwingine mimi ninapotazama hata usalama katika taifa unategemea na namna mtu ambavyo ana uwezo wa kuafford kumudu gharama za maisha. Ikiwa kama kuna watu fulani wana uwezo wa kumudu gharama za maisha, mtu anaona ile comfortability ya kuishi katika eneo husika inakuwa ni kubwa. Taasisi za serikali kama hivi magereza kwa ujumla wake kunasaidia kuwepo kwa usawa. Ikiwa kama mtu ana uwezo wa kuja kununua meza, kununua viti, kununua sturi, kununua na bidhaa nyingine mbalimbali, anaona basi mimi ya nini tena kuleta fujo wakati mimi nina usalama na uhakika wa kupata bidhaa bora, kama yule ambavyo mwenye fedha ana uwezo wa kwenda katika taasisi zingine na kununua gharama kwa kiwango kikubwa. Akija kitazama katika usawa wa maisha, anajiona na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wana uwezo wa kupata zile affordability katika namna moja au nyingine. Kwa nini maana yake? Kwanza niwapongeze magereza katika hilo, lakini nikawa tafakari ikiwa kama shughuli hizi, meza hizi, makabati yametengenezwa na magereza, na magereza mle kuna wafungwa wanafanya ule urekebu, wanasema ingelikuwa kila mwaka wanatoka wale wafungwa, hakuna hizi bidhaa, tungekuwa na watu wa namna gani huko mtaani? Kwa ukitazama katika banda hili au utazame katika namna tu ya meza, unatazama kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuwajengea watu fikra ya kujiamini, ya kutengeneza, ya ufundi, lakini na kujiajiri baadaye wakitoka katika magereza. Kwa hii ni matokeo ya namna ambavyo wanafanya kazi kubwa ya kurekebisha ndugu jamaa na marafiki ambao wako magerezani, kutengeneza bidhaa ambazo zinaleta unafuu kwa wananchi, na wananchi wanakuwa na comfortability kwamba sasa tuna uwezo wa kununua bidhaa kwa gharama nafuu magereza, na tutaweza kuona choyo ama wivu katika upande wa pili ambako hatuwezi kumudu gharama, na kuna usawa katika taifa. Kwa hiyo katika maono makubwa naona kwamba kwa kiwango kikubwa magereza wanafanya kazi kubwa ya kusaidia kwanza kupatikana bidhaa zilizokuwa bora, lakini vile vile kutengeneza bongo na fikra za kuweza watu kujiajiri. Wakati mwingine wanaokamatwa unakuta tamaa za maisha, hawana ujuzi wowote, anaiba, anakamatwa, anafungwa, lakini akitoka kule anakuwa na ujuzi. Kwa hiyo moja nyingine niwape echo katika hilo. Lakini jambo jingine ambalo nashauri pia kama itawezekana, na ni jambo bora, tunaona katika vyuo mbalimbali, taasisi mbalimbali, inafika pahala wakiwajengea watu uwezo, wanatoa vyeti, wanawatambua, wanafanya kama ni degree zile, wanafanya na shughuli mbalimbali na sherehe mbalimbali. Lakini magereza kila mwaka wanatoa wafungwa ambao wamemaliza vifungo vyao, wanatoka na elimu na ujuzi mkubwa mno, lakini kuna namna ambavyo pengine jamii tunajua wao wanatoa, kuna namna wao wanajieleza kwamba wanatoa, hawaelezi. Hawa watu ni kama mshumaa, wanamulika alafu wanakwenda kule, watu wanaenjoy, wanafanya kazi, wananufaika, lakini wao kwa upande wao hatujui wanachokifanya. Lakini nini maana yake? Nashauri sasa itafika pahala wao lazima kwa kazi zao nzuri na bora zitambulike. Kama kila mwaka wana uwezo wa kutengeneza wa vijana wetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki, kuwapa ujuzi na kutoka na kujiajiri, basi ifike pahala kama watatambulika wale kwa ujuzi wao, wapate vyeti, lakini na magereza ijulikane kwamba sasa imekuwa ni chuo rasmi cha mafunzo na kugraduateisha watu. Watu wanakuwa graduate, wamegraduate. Kwa isiyo mahala tu tunasema magereza wamewaachia wafungwa fulani au wametoka wamemaliza vifungo vyao. No, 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 no. Ifike pahala tunasema je, jeshi letu la magereza limefanikiwa katika madaktari, labda katika sijui katika mafundi, sijui mafundi mbao, sijui mafundi washi, mafundi ujenzi, I mean kuna takriban 2000 3000 wametoka magereza, wamepata vyeti vyao magereza. Kwa kuna haja ya kutambulika rasmi. Kama kuna namna ya kubadilisha mifumo na kisera na namna tuweze kuchochea, lazima magereza nao watambulike. Kama ikitoka taasisi itatoa vyeti, basi na wawepo magereza watambulike. Maana tunafahamu kwa mfano VETA wana utaratibu wa kurasimisha wale mafundi ambao wana ujuzi lakini hawajapigwa msasa, kupigwa msasa kidogo wanarasimishwa, wanapewa vyeti. Sasa ni kwa nini magereza tusipate vyeti ambavyo mtu anatoa kabisa, bwana, mimi nimekwenda nimefungwa, lakini nina cheti nimetambulika kama ni VETA, lakini tunaona na magereza nao wameweka mchango wao pale. Kwa hiyo mimi nashauri katika hilo, lakini la mwisho kumalizia, napenda tena nishauri. Tunafahamu mtu anafungwa miaka 3, miaka 4, pengine hata na zaidi, anatoka na ujuzi mkubwa kabisa, ni mtaalamu, tegemea na zile fara anazozitoa. Nini maana yake? Kule kuna marafiki kwanza kwa 5, 6, 7, 8, 10. Tunafahamu serikali kupitia halmashauri wanatoa mikopo kwa vijana, sijui watu wenye ulemavu na kina mama, na ziko taasisi mbalimbali. Kwa mfano ofisi ya waziri mkuu, kuna masuala kwa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, kuna mfuko pale, kuna fungu linatengwa. Sasa kuna haja serikali wakati mwingine inatafuta watu ambao tayari wako competent, wana uwezo. Magereza inajua, inaishi nao, inafahamu Juma, Asmani, John, Fred ana uwezo.
So tumeona meza, tumeona makabati, mafundi hao. Kwa kuna haja wao nao wakapewa vipaumbele. Hawa BRELA wanaosajili makampuni, sijui watu mbalimbali, waje kule na magereza, waungane huko ushirikiano katika namna ambayo moja au nyingine. Tutafahamu, tusikie kama katika kampuni 20 ama 30 ambazo zimesajiliwa, zinafanya vizuri, ni pamoja na wale wafungwa ambao wamemaliza vifungo vyao na wana ujuzi kutoka magereza. Kwa hiyo kama watapata vyeti, serikali iweze kutambua vyeti vinavyotoka magereza ni vyeti vyenye ubora kupitia taasisi husika, kama ni VETA au NACTVET, whatever. Wakipata vyeti, lakini vile vile baada hapo wakija mtaani wamejikusanya, wakija BRELA wakishawaonesha vyeti vyao, alikadhalika wape usajili wa makampuni. Wakishapata usajili wa makampuni, serikali wape vipaumbele hawa. Hawa ni watu wazalendo, wameamua kujirekebisha, wamerekebishika, wamepokea maarifa, wamekuja kujiunga katika vikundi. Serikali wape mkopo, kama ni kupitia halmashauri, kama ni kupitia uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, kupitia ofisi ya waziri mkuu, popote pale. Wakishapata vile, wafuatilie wakue. Kwa hiyo mimi kusema kweli niwapongeze sana. Sitazami magereza katika namna hii tu kwamba wanauza tu hizi bidhaa. Wao wanatoa huduma. Moja ya huduma ni kuwajengea ujuzi, huduma ya pili ni kuuza vitu kwenye gharama nafuu, kila Mtanzania aweze kuhisi ana uwezo wa kufanya manunuzi. Lakini na huduma ya tatu wanatoa vyeti, mtu anaweza ka competent akaenda kugombania sehemu ajira akapata ajira kwa sababu ana ujuzi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, Mungu awabariki sana magereza kwa kazi nzuri.
Kwa majina naitwa Staff Sergeant Dickson, natokea Kiwanda Ukonga. Mwaka huu kwenye maonyesho ya biashara tumewaletea meza kama hii ya chakula, ina viti 6. Meza yetu ni nzuri, tunatengenezea kwa ubao aina ya mninga, na kama unavyoiona tumeifanyia nakshi nzuri sana, na mteja ukikaa unakuwa comfortable. Meza yetu tumeitengeneza vizuri kama unavyoiangalia, kama ilivyo, meza ya kisasa kabisa hii. Mteja karibuni.
Ndugu zetu wateja, kama tulivyopita kwenye banda letu huko, umeangalia vitu vingi. Sofa zile kama ulivyoziona, ukichukua zile sofa utakaa nazo muda mrefu, sio kama sofa unazochukua mtaani. Ukichukua sofa mtaani unaenda unakaa nazo miezi mitatu minne, zimeshaharibika na unaenda kununua kitu kingine. Lakini vitu vyote tulivyowaonyesha humu ndani, sofa, vitanda, dressing table, kabati la vyombo, dressing table ndogo pale umeiona kama una sehemu yako ndogo, kitanda kile cha 5 kwa 6, vyote tunatengeneza mtu mwenye sehemu ndogo na mtu mwenye sehemu kubwa, kulingana na sehemu yake, mtu anachukua kulingana na sehemu yake. Meza za ofisini kama mlivyoziona, wenye maofisi makubwa, wenye ofisi ndogo. Kama hujapata kitu ambacho nani, unaweza ukatoa oda, sio kwamba vitu vyote tumebeba tumeleta huku. Unaweza ukatoa oda na tukakutengenezea kitu kulingana na wewe unavyotaka. Karibuni kwenye maonyesho haya ya 2024 uweze kupata kitu unachokitaka. Karibuni sana wateja wetu.